Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle, siku nyingine wakati mwingine tunakutana hapa hapa ITV Super Brand, na mimi naitwa Neema Kibanda. Tutakuwa na vitu vizuri. Mnaona hapa niko kwenye bustani moja matata sana, lakini nitakuwa na mtaalamu ambaye yeye kazi yake anatengeneza vyungu, lakini vile vile anauza na maua na kutushauri basi katika nyumba zetu tuweke vipi, kipi kiende mbele, kipi kikae nyuma, na mengine mengi vya kila aina, kiwe cha udongo, kiwe cha sementi, vyote vinatengenezwa hapa. Kaa nasi mtazamaji, usituache kwa sababu yuko hapa mwenyewe ana vitu vingi sana. Asante kwa kuendelea kukaa nasi mtazamaji wa ITV, na hapa ni naye mgeni wangu, nimekuambia leo na mtaalamu wa hizi kazi Lina Migera Magana yuko hapa. Karibu kwenye Art and Lifestyle. Nimeweza kukutembelea hapa kazini kwako ambako una kazi nzuri sana, na mtazamaji nimemwambia machache tu, lakini mengi mengi zaidi unayo wewe ya kutuelekeza, kutufundisha tufanye kipi, kipi tusifanye, kipi ni sahihi, na vitu vingi sana ambavyo wewe utakuwa mwalimu wetu na mtazamaji naye atakuwa mwanafunzi wa kusikiliza na kujifunza.
Asante.
Karibu kwenye Art and Lifestyle.
Asante sana mpenzi. Kwa majina naitwa Lina Migera Magana. Mimi ni mama wa watoto watatu, pia ni mke, ni mwalimu pia kitaaluma, lakini pia ni mjasiriamali. Kazi ya maua nilianza mwaka 2016 na sikuanza kama naanza biashara maua, ninapenda tu kuanzia nyumbani tukiwa wadogo, mama yetu alikuwa anapenda sana maua. Kwa hiyo na mimi nilipoanza kuwa na maisha yangu nikajikuta kwamba napanda panda maua. Lakini baada ya kuyapanda sana, ile watu wanakuja sasa, si unajua kuna kuomba, naomba mbegu, unatoa unatoa, lakini nikaja kujiuliza hizi mbegu unazozitoa mimi natoa bure, lakini napoenda mimi kutafuta nanunua, kwa nini siwauzie? Basi nikaanza kupanda sasa maua kwa ajili ya biashara. Nimefanya kazi ya maua kwa muda mrefu, tukitengeneza maua ya ndani, maua ya nje, kuna maua ya juani, maua ya kivulini, na nikaenda kuwa najifunza taratibu taratibu, najua vingi zaidi. Lakini baada ya kuuza sana maua haya, nikagundua kwamba kuna shida ya pots. Tuna pots ambazo zinakuja kutoka nje za plastiki, za udongo na zingine zinatengenezwa hapa nchini. Na nikafikiria kwamba kwenye plastiki ni rahisi sana kupata, lakini za udongo wachache sana wanatengeneza. Na mwanzoni sikuanza tu kwamba nimeanza kutengeneza pots, nilianza kwa kulangua kwa mtu. Katika kulangua ule ucheleweshaji wa yule aliyekuwa ananisupply, nikasema hiki kitu naweza nikafanya mwenyewe, kwa sababu nijikuta nakuwa muongo kwa wateja. Mteja anakuambia kwamba hii poti utaileta lini, namwambia baada ya wiki mbili nitakuwa nimezifanikisha. Naenda kwa yule anayeni supply, anakuambia oh, kumetokea 1 2 3, kwa hiyo tusubiri tena. Sasa ikawa inanipa kazi kwenda kumface yule mteja kumwambia kwamba nimeshindwa kukamilisha kwa wakati, naomba tena siku fulani. Na hivyo wakati unamwambia kwamba naomba siku fulani, inawezekana ukaenda tena ukakosa. Nikaona kama kitu kina soko, wateja ni wengi sana, lakini siendi na wakati. Nikapata akili kwamba ngoja nifanye utafiti, nifanye kitu changu peke yangu. Basi nikatafuta wachache ambao waliweza kunisaidia kujua kwamba nafanya nini. Nikapata, wakanisaidia kujenga tanuru kama ulivyoona pale, wakanielekeza sehemu ya kutoa udongo. Tunatoa udongo mkoani Kondoa huko, tunatoa udongo tunauleta hapa. Tukishauleta tunauchekecha, tunauloanisha vizuri, ndipo fundi anaanza kutengeneza vyungu kama ulivyoona. Kwa hiyo mpaka sasa tumeweza kushika soko vizuri, kusema kweli. Ni biashara ambayo imeshika soko na wateja wapo wengi wa kutosha, lakini siwezi kusema kwamba tunaendelea, lakini hatujaweza kulimudu soko vizuri kwa sababu wateja ni wengi, uzalishaji ni mdogo. Kwa hiyo siku zinavyoenda na sisi tunajitahidi kuweza kufikia wateja wote inavyotakiwa. Na hivi vyungu hatuuzi hapa Dar es Salaam peke yake, tunatuma mikoani na nchi za nje ambazo ziko karibu na sisi kama Uganda tunatuma, Zambia tunapeleka, Kenya tunapeleka, kote tuna wateja. Lakini asilimia kubwa ni wazawa wa hapa.
Changamoto imeleta fursa sasa. Ukaingia mwenyewe sokoni sasa kwamba msinitanie nyie, ucheleweshaji huu hata mimi nitajifunza, nitatengeneza na mambo yataenda sawa sawa. Umeingia sokoni sasa, unatengeneza vyungu, lakini Udongo umesema unachukua Kondoa.
Yes, Kondoa.
Yaani kwa nini Kondoa? Yaani naona kama mbali, yaani hapa Dar es Salaam na vitongoji vyake hapa jirani, Kibaha, wapi huko kote hakuna mpaka Kondoa. Siri ikoje?
Siri ni kwamba sehemu zingine udongo upo, kama Kigamboni nasikia udongo upo na nimeshauona na nishaununua, lakini tunachokitafuta ni ubora. Sehemu zingine unakuta udongo unakuwa na michanga michanga mingi, vimawe vimawe vingi. Kwa hiyo ikiwa na mawe haupati ule softness kwenye finishing, haupati, unakuta inakuwa na vidoadoa, vidotidoti. Lakini wa Kondoa ni mlaini, ni ile mfinyanzi ule wenyewe kabisa. Kwa hiyo ukifanya finishing yako inakuwa ni nzuri zaidi. Ndio maana tunachukua Kondoa tulete hapa. Kikubwa tu tupate kitu kizuri
Yaani okay. Kwa hiyo kabla pia hujaingia rasmi kwenye ufinyanzi inabidi mtu uwe mdadisi ili uweze kudadisi udongo upi mzuri.
kabisa kabisa.
Mi ningepiga wa mtoni hapo. Ningepiga mtoni hapo tayari, tengeneza chungu chako hicho kinaenda kufanya kazi. Naangalia pia sisi tunaojifunza kutumia hivi vyungu, ni chungu kipi ni sahihi kwa wakati upi, yani kwamba hiki kinaweza kukaa juani ama havitakiwi kukaa juani, ama inatakiwa nipande ua la urefu upi. Hapo hebu tuelekeze tuweze kuelewa kipi ni kipi.
Kuna utofauti kati ya viungo vya sementi, vya plastiki na vya udongo. Kila kimoja kina uzuri wake na ubaya wake. Plastiki ni nzuri sana, lakini ukiweka juani inapata joto kwa haraka na ua lako linakuwa halipati ile afya inavyotakiwa, kwa sababu udongo unakuwa wa moto, mizizi inakuwa ya moto na plastiki inachelewa kupoa. Huo ndio ubaya wa plastiki, lakini uzuri wake ni cheap kwenye kununua, lakini pia ni rahisi kuharibika. Tukija kwenye vyungu vya sementi ni vizuri sana, lakini shida yake ni moja tu, pale kwenye vinakuwa na uzito wake wa kutosha, kwenye kuhamisha pia ni changamoto. Lakini uzuri wa sementi ni kwamba inaweza ikabeba ua lenye mizizi mikubwa, mfano kama miti miti, unaweza ukapanda mchungwa ukakaa, mlimao ikakaa na isipasue poti. Lakini poti ya udongo na yenyewe ina uzuri wake. Kwanza kwa muonekano ni mzuri kwa sababu inakuwa ina urembo nje ya poti, cha kwanza. Cha pili, rahisi kubeba. Cha tatu, ina ubaridi, yani unapopanda ua ni mara chache sana kipate joto mpaka mizizi ya ndani iwe na joto, inatunza maji kwa ufupi. Lakini pia na yenyewe ubaya wake ni kwamba hauwezi kupanda maua yenye mizizi mikubwa, kitaachia tu. Lakini kwenye mvua kinakaa, juani kinakaa, na maua inafanya vizuri sana kwenye hizi poti za udongo kuliko kwenye sementi na plastiki.
Kwenye burudani ya macho kipi yani, au na yenyewe mimi mwenyewe nani muhitaji ndo nichague.
Muhitaji anaweza akachagua kitu anakitaka, lakini kuna sababu mbili. Nitapendekeza kwake sana viungo vya udongo, lakini cha pili, katika muonekano wa macho, chungu cha udongo kina muonekano mzuri. Leo utakikuta na umbo kama la kiatu kama hivi, kesho utakuta umbo ya kitu kingine, na chura yuko pale, na kikapu kama mlivyoona kule kuna vikapu.
Na chura nimemwona.
Kwa hiyo sio kitu ambacho utazoea machoni. Leo unakuta hiki, kesho unakuta hiki. Kwa hiyo kina mvuto zaidi kuliko vya sementi. Sementi unaweza ukapata kuna shape labda ya round na pembe nne, zile shape zake zinazoeleka, lakini hizi hazitabiriki. Leo nitaitengeneza hivi, kesho nitatwist, nitaweka kitu kingine. Kwa hiyo zina mvuto tu wa pekee. Na wengine wanazipamba bila kuweka ua, anachukua tu kile chungu anakikalisha pale basi, na ukipita kweli utavutiwa. Kwa hiyo vina uzuri wake.
Ukiangalia pia kwenye hiyo hiyo kwenye jinsi ya kutunza nyumba zetu na kuweka urembo, nyumba bila ua kwa kweli inakuwa haina mvuto sana. Tukiweka maua, mtazamaji, nyumba inapendeza. Nataka kuweka maua labda kuna poti labda hapa sasa, okay, hii inaweza kapendeza zaidi kwenye baraza, hii inaweza kapendeza zaidi sijui huko nyuma, yani kipi ni kipi?
Kwa uzoefu wangu, mara nyingi maua ambayo utapenda kuweka varandani, ningeshauri mtu atumie poti ya udongo au ya plastiki. Lakini huko pembeni kwenye jua, ningeshauri sana mtu atumie poti za sementi, kwa sababu sementi ile inamudu misukosuko sana. Jua kali ipo, mvua inanyesha ipo, Na imezoea misukosuko tofauti na vyungu vya udongo. Vyungu vya udongo yes, vinaweza kukaa kwenye mvua na kwenye jua, lakini havipendi mikashikashi. Ukiweka varandani itapendeza zaidi, au ukiweka cha plastiki varandani itapendeza zaidi. Japo unaweza kuchukua cha udongo kuweka varandani, lakini sio zile size kubwa, labda ka size kadogo tu unaweza kuweka varandani. Kwa hiyo mimi nashauri na ninapenda varandani mtu atumie vyungu vya udongo, kwa sababu kuna style sasa hivi wanatengeneza hizi stendi za chuma kama hii ambayo iko nyuma yako hapo. Ukiweka chungu cha udongo inapendeza zaidi kuliko kuchukua limdude la sementi ukalikalisha pale, kwanza lizito, stendi yako inawahi kuchoka. Yeah.
Tunazidi kujifunza hapo, lakini pia kuna vitu kama maua mengine ya kutambaa na vyungu vyetu vifupi, au tunafanyaje? Yaani natamani kujua mtu anayetaka maua tofauti, nataka linalotambaa ama hakujua kama linatambaa, kachukua chungu kafika kule huwa limetambaa.
Kuna staili mbili ya kuweka maua ya kutambaa. Unaweza ukachukua chungu ambayo imekaa kama beseni na ukachukua stand kama ile pale, ukakalisha juu, ua lako likaendelea kumwagika kama kawaida. Lakini pia tunatengenezaga fimbo ambazo unaweza ukazungushia gunia, ukafunga vizuri gunia lako kwenye fimbo, ukachomeka pale kwenye lile ua. Kwa hiyo ua litatambaa kufatana na lile gunia. Au ukaweza ukachonga kutumia chuma nondo. Ukachukua nondo ukaitengeneza kama ngazi zile mtu anazopanda. Unapopanda ua unachomeka ile nondo yako inasimama pale. Kwa hiyo ua litaenda linatembea na wewe utalisaidia kuliongoza, litafuata njia. Kwa hiyo ua lako litakuwa linatambaa lakini katika utaratibu.
Tunajifunza sana kitaaluma, ni mwalimu unatufundisha, watazamaji wanafurahi sana. Na hali ya hewa hapa leo tunaiona kabisa kwamba kuna hali ya hewa fulani hivi ambao kama pia kama kuna mvua na inataka kunyesha, lakini vyungu ndio viko kule vinaendelea. Hebu nipe story ya pale sasa, mzigo umekamilika kule alafu nimeona vingine vimeanikwa hivi, inakuwaje? Inaitwa nini, vikibongonyoka vyote pale prrr, vimeyeyuka, lile tope linakusanywa tena linaenda kuanza kukandwa upya na kutengeneza chungu upya, ama inakuwaje?
Swali lako zuri kweli, limenifurahisha kwa sababu ni changamoto ambayo ninayo kusema ukweli. Wakati wa mvua kama hivi, kwa upande wangu mimi, sasa sijui nisemeje. Kwa upande wa maua nafurahia sana mvua, lakini ikija kwa upande wa vyungu huwa nasononeka kwa sababu tunakausha vyungu kutumia jua. Mvua inaponyesha tunavifungia ndani, na ikitokea chungu kikanyeshewa kabla hakijachomwa, hiyo ni hasara kabisa, unakirudisha kuwa udongo. Chungu ambacho kimeshachomwa kikinyeshewa hakina shida. Na kipindi hiki cha mvua nawashauri sana wateja wangu na wengi naongea nao kwamba watoe oda kwa wakati, yani kwa mapema zaidi. Kama tu kawaida nilikuwa natumia wiki 2 kuandaa, sasa mvua inanyesha tunaweza kwenda wiki 3 mpaka mwezi mzima. Isitokee kwamba anataka chungu leo leo anataka, yani watu wengi hawajui kwamba tunahangaika na hili jua. Kwa hiyo mtu anataka chungu labda ndani ya siku 3 4, unamwambia hiki hakipo mpaka nikutengenezee. Ukimwambia subiri wiki 2 au wiki 3 anakuwa haelewi kabisa, anaona kama wewe hauko vizuri kwenye kazi yako. Lakini tunapenda kuambia kwamba changamoto ya mvua inatusababisha sisi tuchelewe kutoa vyungu kwa wakati. Lakini sisi nao ni binadamu, tunazidi kusugua vichwa, tufanye nini tuweze kukausha kwa haraka. Nadhani karibuni tutapata suluhisho, tunafanyia kazi
Hilo suluhisho ambalo hata inyeshe mvua ya aina gani, radi ya kupasua miti na miamba, lakini wewe viungu vyako vitakauka.
kabisa.
Naitamani sana hiyo teknolojia ije tuione. Pia kumekuwa na tatizo moja kwenye hizi, sijui ni tatizo niseme au ni sisi ndo tunakosea tunapochukua chungu hivi, tunapochukua hivi vyungu, sawa, unaenda kuviweka labda nakutana na ua ambalo sio, sijui tutasaidia kutuweka sawa. Unashangaa chungu umekiweka pale kwenye nani kimepasuka, au unakuta tu kimepata alama hivi. Tunakosea wapi? Tufanyeje ili tutunze hizi viungu vyetu na maua yetu yawe salama?
Hapo kuna mambo mawili. Kuna upande wa sisi watengenezaji na kuna upande wa mteja. Kwa upande wa watengenezaji sisi, cha kwanza nimeshasema kwamba tunakausha kwa kutumia jua na hatuna kipimo cha kupima kwamba kimekauka kiasi gani, tunapima kwa macho. Kwa Kwa hiyo wakati mwingine kwa nje unaona hiki kitu kimekauka, lakini kumbe ndani kuna sehemu ambayo ni mbichi. Wewe utaingiza kwenye tanuru kuchoma. Ukichoma hata kwa moto mdogo tu kitabadilika rangi. Kwa nje kitaonekana rangi ya brown. Utaamini kiko salama, lakini kikipata maji ile sehemu ambayo haijakauka lazima itabomoka. Hicho cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kwa sisi watengenezaji, tanuru kama ulivyoona tunapanga vyungu na kuni, vyungu na kuni. Sasa unakuta kuni za hapa chini zinawahi kushika moto sana, za juu zinachelewa kupokea. Unakuta sasa chini kumewaka, juu labda chini kumewaka masaa 6, juu mpaka ifike ni masaa mengine yameshapotea. Kwa hiyo hivi vya chini vitaiva vizuri, vya juu hakitaiva vizuri kama usipokuwa mwangalifu. Kwa hiyo hiyo ni upande wa kwetu sisi. Lakini pia kuna upande wa usafirishaji. Vimewekwa vipi mpaka vimfikie mteja.
Hizi kazi zinatakiwa ubunifu kila siku, yani kujiongeza, utoke vipi, soko upambane nalo vipi, jitihada hapo zikoje? Yani unaona kasi ya mpambano wa soko utauweza?
Kwa kweli mpambano wa soko nitauweza na naona mpaka saizi nimeumudu. Kwanza katika kupambana kuna kitu kinaitwa muda. Katika biashara hii usiwe mtu wa ahadi za uongo, unatakiwa uwe na ahadi za ukweli. Sasa ili uwe mkweli inabidi uwe na spidi kubwa ya utengenezaji, spidi kubwa ya ukaushaji. Ndio maana nimesema kwamba tuna namna ambayo tumeanza kufanya michakato ili kuweza kukausha kwa haraka. Lakini vile vile pia tunabuni vitu vipya kila siku. Leo natengeneza chungu cha kawaida chenye umbo la round, kesho nakuja na kitu kimekaa kama kinu, kesho kutwa natoa mabuti, tunaita mabuti ya jeje kama hivyo napoona mezani. Tunatengeneza vyura wa kupamba, tunatengeneza vifaa vile vya kuwekea chakula cha ndege, wanakuja wanakula. Tunatengeneza aina ya vikapu tofauti tofauti. Yaani hiyo yote tu kumfanya mteja asizoee kwamba nikienda kwa Bonge watakuta kwamba kuna chungu cha aina moja. Kwa kila wiki unakuta tunatoa vitu vya tofauti tofauti kwa size tofauti. Tuna size ya kuanzia lita 1.5, lita 2 mpaka lita 80 tunatengeneza. Kwa hiyo sio kitu ambacho kitatuchosha na watu wanatukubali kusema ukweli. Watu wanakubali kazi yetu na ubunifu wetu wanaukubali na sokoni tumepokeleka vizuri.
Aha, kwa hiyo ni kujipanga utoke vipi. Kama wateja sisi, kama wapenzi watazamaji pale, unatamani kutushauri kitu gani? Kipi tufanye, kipi tusifanye?
Labda nishauri kwa upande mbili. Upande wa kwanza, unapokuwa umeshapanga kwamba unataka aina fulani ya poti, ni taarifu mapema. Mara nyingi namba zangu za simu naandika na account Instagram Maua kwa Bonge, kuna namba za simu, na unajua labda tukio lako ni wiki 3-4 zijazo, nipe taarifa mapema ili nikuandalie kile kitu unachokitaka, kwa sababu si kwamba kila wakati tuna ile aina ya poti ambayo unaitaka wewe. Lakini pia ni washauri watunze. Kuna watu au wateja wanachukua poti alafu anaenda anaitupatupa kule, inavunjika kule. Mtu mwingine anapoiona anaona kwamba bidhaa ya huyu mtu sio bora, lakini kumbe wewe mwenyewe haukutunza vizuri. Na vile vile na washauri wateja wangu na wengine ambao watakuwa wateja wangu, inapotokea nimekuuzia chungu ukafika nacho nyumbani alafu baada ya muda mfupi ukaona kwamba kuna tatizo ambalo sio la kawaida, ni taarifu. Kwa wale ambao nimeshafanya nao biashara wanajua huwa nabadilisha, kwa sababu sisi ni binadamu. Naweza kuona labda chungu kilikauka, kumbe hakikukauka vizuri, kinaweza kikawa kimeachia, ambao ni kosa langu mimi sasa. Kwa hiyo mara nyingi sana mtu ananiambia, bwana Dalina, chungu umeniuzia ndio, lakini baada ya muda nimeona kina mmomonyoko, ananiambia tuma picha. Kikiwa kimegongwa najua huyu amekigonga. Kikiwa kimepasuka kwa kosa la kwangu mimi, najua ile kosa langu, naambia kwamba basi sawa, nimelipokea hili nitakubadilishia, na kweli tunabadilisha. Kwa hiyo hiyo na yenyewe inanisaidia kuweka uaminifu na uhakika wa jambo.
Lakini tunavyoondoka ondoka hapa, mwanzo wa story kabisa pale, dada Lina ulisema wewe ni mwalimu. Sasa tunaendelea pia kufundisha ama tumejikita hapa ama inakuwaje? Mgawanyo wa kazi tunafanyaje sasa ili kuhakikisha vyungu bora, maua hayakauki, tunapata maua mazuri, wateja wanafurahia kazi yako. Mgawanyo wa kazi unaendaje na wewe ni mama wa familia?
Ni kweli kidogo ni changamoto. Kweli mimi ni mwalimu na nimefanya kazi ya walimu zaidi ya miaka 16, 17, lakini nikiwa kazini nikawa nafanya biashara yangu hii ya vyungu na zingine zingine. Lakini nilifika hatua nikaona kwamba kwa upande mmoja napunguka. Nikiwa sipo kwenye biashara ya vyungu, biashara haiendi vizuri. Na kazini kule nakaa siko sawa sawa. Nikasema lazima nichague jambo moja.
Kwa hiyo ule ualimu nikauweka chini, nikaamua kuweka muda wangu wote kwenye hii biashara yangu. Ni kitu ambacho nakifurahia, hakinipi stress, na kama ina stress ni stress ambayo naipenda. Unajua kuna stress unaipenda na kuna stress ambazo huzipendi. Lakini hizi za kwenye vyungu huku mimi napenda, naona ni changamoto ambazo ni za kawaida tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ni mjasiriamali wa asubuhi mpaka jioni. Kazini tena nimeweka pembeni
Kazini umehamishia kwenye kazi zako hizi hapa.
kabisa.
Walimu ni taaluma ambao unakufa nayo Mwalimu Linda, au niseme hivyo kabisa eh? Walimu ni title ambayo utaondoka nayo duniani lakini bado unaendelea kutufundisha huku kwenye vitu vingine.
Kabisa.
Safi, vitu ni vizuri. Neno la mwisho kabisa kwa mtazamaji anayetuangalia hivi hapa sasa hivi, unatamani kumwambia nini?
Natamani kumwambia mtazamaji au mteja au sana sana upande wa kina mama, katika kupambana usiangalie kwamba una nini, una kiasi gani cha pesa. Mpambano unaanza na kidogo ulichonacho, unakikuza kinakuwa kikubwa. Hatukuongea kuanzia mwanzo sana, lakini hivi vyote unavyoviona hapa nilianza kwa mtaji wa vitenge 12 ambavyo nililetewa na mume wangu kama zawadi.
Vitenge.
Vitenge 12 kutoka Kigoma. Baadaye ya kuvivaa, wakati huo pia nilikuwa nafundisha alafu naenda chuo, niliuza, nilikopesha pesa ya vitenge vile 12, nikamwambia mume wangu, vile vitenge mimi sikuvishona, naomba nikuongezee uniletee vingine niuze. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akasema basi badala ya 12 nakupa 100. Safari ikaanzia hapo kwenye vitenge na mpaka hapa nilipo sasa hivi. Kwa hiyo mtaji mdogo unaweza kufikisha sehemu kubwa zaidi kuliko kusubiri kwamba uwe na hela nyingi ndio uanze kitu.
Vitenge 12 vilizaa vitenge 100.
100.
Tukapata mtaji, tukaingiza ile hela kwenye biashara hii hapa ya vyungu na kila kitu. Vitenge bado tunaendelea navyo, maanake ndo nani hiyo eh?
Vitenge niliacha, vitenge nilienda mbali na vitenge ndo vilinipa jina. Pale Mwenge nilikuwa na maduka frame mbili zinaitwa vitenge nilikuwa najiita vitenge kwa bonge, kwa bonge vitenge. Kwa sababu nilikuwa bonge nikakubali tu, si jina tu. Kwa hiyo naenda pale kwa bonge kwa bonge. Sasa ile bonge ikaenda, vitenge vikaingia vingi feki, ikawa sasa mtu ajui original na feki yake. Soko likashuka. Kabla soko lijashuka nikasema nahamia kwenye maua, tayari nilikuwa nimeshaanza anza. Kwa hiyo hela ya vitenge yote ile nikaileta huku kwenye maua, na ndipo nikawa hapa nilipo, na ndio maana kwenye peji yangu Instagram unaona maua kwa bonge. Sikutaka kwenda mbali na ule ubonge wangu, sasa tuendelee huko huko.
Na mazoezi ukagoma.
Mazoezi sio rahisi.
Asante sana. Yaani mpaka hapo sasa tunaona kwamba hakuna kinachoshindikana. Vitenge 12 vimezaa vitenge 100. Vitenge 100 tumeuza, soko limechakachuliwa, feki vimeingia huko. Dada Bonge hataki kuendelea na mambo ya uharibifu, mambo meusi. Ukabadilika, ukatoka, ukaingia rasmi kwenye kazi yako ya viungu hizi. Sasa unatengeneza viungu vya simenti, viungu vya udongo, lakini vile vile una maua na unaweza kuwasaidia wateja. Yaani ni jambo kubwa la kujifunza. Hongera mno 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 mno. Hukukata tamaa, mambo yakaenda safi, na sasa hivi tunaona yani kijani kimependeza hapa, licha ya kupendezesha mazingira yako ya nyumbani, lakini vile vile pesa zinaingia na hujutii kile ulichokifanya, maamuzi ya kuacha kazi.
Kabisa.
Hongera sana sana. Mtazamaji wa ITV, hutakiwi kukata tamaa kama hivyo. Basi tumemwona hapa leo Lina, lakini yeye kakubali, kasema mazoezi sio kazi rahisi, tuendelee kumuita jina lake Dada Bonge, ndio jina analotumia kwenye kazi zake. Lakini umeweza kujifunza basi kwamba kile ulichonacho kinaweza kikazalisha kitu kingine, lakini vile vile maeneo yetu yanaweza kupendeza kwa mchango mdogo sana. Sio lazima uwe na pesa nyingi ili eneo lako liwe smart hapo papendeze. Unaweza kupendezesha mahali kwako kwa pesa kidogo, na unataka kichungu, unataka na ua lake, vyote vile utavipata hapa na maelekezo utaendelea kuyapata hapa hapa. Nakushukuru kwa sababu hukutuacha, ulikuwa na sisi hapa ITV Superbrand, na mimi naitwa Neema Kibanda. Tukutane tena wiki ijayo kwenye kipindi kizuri kabisa cha Art and Lifestyle.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.